Baada ya kukutana kwa siku tatu mjini Goma, makamanda wa mataifa mane ya SADC yaliyopeleka wanajeshi wake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani Tanzania, Malawi, Africa Kusini na Burundi, wameamua kuongeza nguvu zaidi za kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na makundi ya waasi mashariki mwa Kongo, hasa lile la M23 ambalo ni tishio kwa serikali yake Felix Tshisekedi. Makamanda hao wakisema lengo kubwa ni kuhakikisha amani na usalama vinapatikana kwa haraka eneo la Kivu Kaskazini na wakimbizi kurudi kwenye vijiji vyao. Meja Jenerali Sylvain Ekenge ni msemaji wa jeshi la Congo DRC FARDC.
Ils ont peaufiné des stratégies pour mettre à bout
Viongozi wamechukua hatua muhimu kwa kumaliza njama za magaidi wa M23 na RDF.
l'activisme de ce terrorisme RDF M23.
Hadi sasa mataifa ambayo tayari yamepeleka wanajeshi wake Kivu Kaskazini ni pamoja na Tanzania, Malawi na Africa Kusini ambao tayari wapo kwenye uwanja wa mapambano katika mji wa Sake wilayani Masisi uliopo kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma, ambako wanaendelea kupambana na kuwazuia waasi wa M23 kuingia katika mji wa Goma.
Vingojo vyetu ni kwamba SADC waanze sasa operation ya kurudisha vijiji vyote ambavyo viko chini ya ulinzi wa M23 na Rwanda na Uganda, ili wakaaji wetu ambao wanateswa njia ambayo ya Minova Sake Minova amefungwa, njia Masisi GOMA imefungwa, njia Rutshuru imefungwa. Tunawaza kama ni wakati muhimu wa kuturudisha maeneo hayo, wapige adui, sababu tunaamini wana nguvu na wana uwezo, wakiwasaidia jeshi letu, na hivi wakimbizi wetu walioteseka siku za kutosha, Wasake, wa Rutshuru, wa Nyiragongo wapashe kurudi katika nyumba zao na katika miji yao bila shida yoyote.
Mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya Kongo FARDC wakishirikiana na vijana wazalendo yamesababisha hasara na maafa kwa wakaazi wanaoishi katika hali mbaya waliokimbilia katika kambi ambako hata hivyo wanaendelea kushambuliwa na mabomu kutoka eneo za M23.
Kisha tunahitaji leta ipiganishe juu mabombe ziko naanguka ovyo ovyo, ipiganishe adui amuzogeze mbele, turudie mu vitu vyetu juu vitu vyetu M23 inavipora sana.
Vijana wanaounda kundi la wazalendo ambao wanasaidia jeshi la serikali kupambana na M23 wanasema watahakikisha waasi wa M23 hawaingie katika mji wa Goma, kwani wapo tayari kukabiliana nao.
Lengo letu ni kupiga kabisa huyo adui na kumrudisha ambako alitoka, sababu sisi tunataka familia zetu zirudi ambako walikuwa wanakaa wakila chakula ambayo wamepanda ndani ya shamba zao, alafu adui amekuja akiwaondoa huko. Ndiyo maana sisi tunaposha kumpiga na kumrudisha ambako ametoka na watu ambao wanamsupport.
Vita vya M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepelekea vijana wengi kujiunga na makundi yenye silaha yanayojulikana kwa sasa kama wazalendo, ambao wengi hawana mafunzo ya kutosha ya kijeshi, lakini wanasema wako tayari kulinda na kutetea vijiji vyao kwa kile wanachokiita uvamizi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.